Ametueleza kidogo historia yake Mwibaya, lakini hakufunguka sana, na mimi najua kwa nini hakufunguka sana. Sisi watu wa kanda ya kati hapa huwa tunapata tabu sana kujieleza habari ya mali, kwa sababu unaona kama watu wataona unatamba. Kwa hiyo unapata tabu kidogo kusema, kama alivyokumbushia mkurugenzi kwamba tulipenda zaidi useme kidogo, na mimi nilipenda zaidi kwa sababu moja kubwa ya vijana wetu, ili wapate kupata moyo wa kuona kwamba inawezekana. Kwa hiyo angetueleza toka alikuanzia, tungeshangaa, wengine tungetoa machozi hapa, angeamua afunguke. Nasema hivyo kwa sababu na mimi nimekulia humu humu, nimezaliwa humu humu, umasikini naujua vizuri. Mimi umasikini sisimuliwi, nimeuishi, nimeukulia, na huenda labda nilivyo inatokana na hiyo hali. Wakati mwingine nimekulia kwenye tembe, wakati wa mvua kubwa, mnafahamu tembe linafananaje, mvua kabisa ile kubwa inaponyesha, inafika mahali mnasimama, mnalala mmesimama kwenye tembe. Wazee, nasema uongo? Ukisogea hapa ntwe ntwe ntwe, ukisogea hapa ntwe ntwe, ukisogea pale ntwe, inavyovuja mvua kubwa. Nimelalia kitanda cha kamba, nimelala chini, nimelalia ngozi, najua nimeumwa na kunguni, chawa namjua, papasi na wajua, wengine Kiswahili sijui nini, sinye mukupani mutupa chichi chinjikani. Najua kulala njaa kwa sababu chakula hakuna kabisa, hakuna kabisa. Nimechunga sana mifugo. Hii habari ya kutokula mchana kitu cha kawaida. Ukitoa ng'ombe, unatoa ng'ombe saa 9 au saa 10 usiku Laikala, unapeleka Sagara kunywesha. Unashinda kwenye maji kule, unaondoka saa 7 saa 8. Unaanza kurudi, unapitia mitaa ya Iduo huku mpaka ufike nyumbani saa 2 usiku. Ni masaa mangapi haya? Hujaonja maji wala hujala, na hubabaiki na hutetereki. Kesho yake unaenda kuchunga, kesho kutwa ratiba ni ile ile. Nimeenda shule kwa kutembea kilomita 8 kwenda, kilomita 8 kurudi kila siku, kilomita 16. Kwa wiki piga mara 5, 16 mara 5. Kilomita 80 kwa wiki. Hii si boda boda. Kwa wiki. Kwa hiyo miaka. Kwa hiyo umasikini naujua. Yaani naujua na ufahamu. Kwa hiyo nina uchungu sana. Hata nilipokuja kuwa mbunge tulikuwa na huyu White, tulizunguka wilaya nzima hii. Tulilala kwenye madarasa, kwenye ofisi za vijiji, kwenye nini, kote kila kijiji tulizunguka. Na tulilala huko. Na jioni tuliongea na wazee. Naifahamu Kongwa. Maeneo mengine baada ya kuwa nimechaguliwa kuwa mbunge, nilikuwa nazunguka nyuma, naenda nalia kwanza, hii kazi nimeiomba ya nini? Hawa watu wako nyuma sana, lakini tumepambana. Kwa miaka hii 20 Kongwa iko mahali tofauti kabisa na tulikokuwa. Ndio maana wengine wakitukana kwenye mitandao, yani moyo unaniuma, lakini nasema Mungu wangu basi wasamehe kwa vile hawajui watendalo. Nitaka zaidi Mwibaya aseme kwa sababu tuna kamila na desturi hapa katikati ya nchi yetu ambako hatumthamini mwenzetu aliyefanya juhudi akawa tajiri. Tunambandika majina Freemason. Ukimuuliza mtu Freemason ndo nini hajui. Yule anachinja watu, yule anauza damu, yule alienda kwa waganga, yule, yani imani haba za ajabu. Huwezi kuona kwenye mitandao yenu hii hata siku moja wakimthamini au wakimthaminisha na kumsifu na kumtambua mtu aliyefanya vizuri kiuchumi, hata siku moja huwezi kuona. Miongoni mwetu sisi anayefanya vizuri ni adui, anachukiwa na watu.
Anasemwa vibaya na watu. Mimi mara kadhaa wamekuja ma DC wapi hapa, kitu cha kwanza wanachoambiwa, huyo mbunge mtu mbaya sana huyo. Huyo, fai kabisa. Sasa wanakaa baada ya miezi 6 au mwaka mmoja wanarudi, mheshimiwa, mimi nilipokuja tu niambiwa huyo mtu mbaya sana. Mbona kila nakoenda unapendwa na watu wote? Inakuwaje? Naambia ndio ilivyo. Hapa tuko hivyo. Kwa hiyo kijana, na wewe anza kwa biashara halali. Kazi ni kazi. Acheni yule anayesema sijui watu wamelaaniwa, sio wamefanyaje. Labda amelaaniwa yeye. Yule anasema sijui vijana wa bodaboda wamelaaniwa. Sasa ule si wenda wazimu tu. Kazi ni mradi iwe halali. Basi. Wewe chagua kazi uone utakalaga ba. Wewe kama ni mama ntilie, fanya mama ntilie yako vizuri, tunza pesa, endeleza kuikuza. Utafikia mahali utamiliki restaurant. Utafikia mahali utamiliki motel. Utafikia mahali utamiliki hotel. Utafikia mahali nyota 1, nyota 2, nyota 5 na kadhalika na kadhalika. Bakhresa huyu tajiri wetu mkubwa nchini. Si alianza hana chochote. Kidogo kidogo, mara si fundi viatu, mara sijui kitu gani. Leo tajiri mkubwa, uongo? Uongo? Lakini huyo tajiri wetu Bakhresa si anauza mandazi? Wewe nikikwambia uanzishe biashara ya mandazi, mimi niuze mandazi mimi? Si anauza tu ila nazi? Ndogo ndogo, nazo anazikusanya pia. Sisi wengine tatizo letu kuchagua aina ya kazi, wakati wewe unaanza huku chini. Unasema biashara hii ina laana, ile ina nini nini. Biashara yenye laana wachungaji na mashehe watatuambia. Lakini sijasikia akisema kwamba ukifanya biashara ndogo ndogo ya mandazi, chapati, vitumbua na kadhalika au bodaboda kwamba biashara hiyo ina laana ya Mwenyezi Mungu. Hapana. Tufanye biashara yoyote halali, tupate pesa, tuwekeze. Na unapofanya biashara fulani haimaanishi ung'ang'anie hapo hapo. Maanake usonge mbele, unaacha ile unaendelea na nyingine. Na vijana nao wanachukua nao wanasonga mbele. Ni mpito. Ile hatua ya wewe kukaa kwenye moto unapika mama ni mpito. Baadaye utajiri wengine watafanya.
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Kuwa mzalendo kwa kuthamini brand za nyumbani. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.